Taarifa ambazo tumezipata hivi sasa kutokea pale Azam Football Club ni ya kwamba mchezaji nyota huyu wa Azam Football Club Prince Mpumelelo Dube ametuma maombi ya kutaka kuvunja mkataba wake dhidi ya waajiri wake wa pale Chamazi, nazungumzia Azam Football Club. Na haya ni mara tu baada ya hali ya sintofahamu kuibuka kwa siku hizi chache ama siku mbili tatu ambazo zilipita, ambapo tulikujuza juu ya hatima ya Prince Mpumelelo Dube katika posti zetu kadhaa ambazo zimepita hapo nyuma, ya kwamba ni nyota ambaye anajiandaa kujiunga pale Jangwani kwenda kuchukua nafasi ya moja kati ya washambuliaji wakubwa ambao walishawahi kupita hapo, namzungumzia Fiston Kalala Mayele. Na Young Africans Sports Club kupitia rais wa klabu hiyo, lakini pia kupitia makamu wa rais Engineer Said, lakini pia kupitia makamu wa rais ambaye anamzungumzia hivi sasa Arafat Haji, tayari wapo wanania ama wamedhamiria kwelikweli kuinasa saini ya mshambuliaji huyo Mzimbabwe na timu ya pale Azam Football Club, na hapana shaka ni dili ambalo linakwenda kutamatika vipunde, lakini kumekuwa na mvutano wa pande mbili ambazo pengine kimsingi ama kwa namna moja ama nyingine ni kitu gani hasa ambacho sasa hivi kipo na kinafanyika kitu gani ili pengine kuweza kumpa release letter mchezaji huyo ili aweze kutafuta pengine riziki yake sehemu nyingine. Na kupitia msemaji ama afisa habari wa klabu ya Azam, namzungumzia Zaka Zakazi, yeye katika vyombo vya habari ametanabaisha kwa kusema ya kwamba timu yoyote inayomhitaji Prince Mpumelelo Dube basi inahitaji kutoa kiasi cha dola 300,000, ni sawasawa na thamani ya fedha ya Kitanzania shilingi milioni 735. Hiko ndio kiasi cha fedha ambacho Azam Football Club anakihitaji ili pengine kuweza kuvunja mkataba wa Prince Mpumelelo Dube. Na hapana shaka Young Africans wamekuwa ni majeuri kwelikweli. Young Africans ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimekuwa vikifanya vizuri na vimekuwa vikiingia kwenye madili makubwa kama haya, na pengine target kubwa ya Yanga ni kuhakikisha wananasa saini ya Prince, na kwa namna moja ama nyingine limekuwa ni jambo ambalo ni ghafla sana, na katika jambo ambalo pengine watu hawakulitegemea katikati ya msimu bado unaendelea. Ni kitu gani hasa ambacho pengine pande hizi mbili zingeliweza kukifanya ili pengine kutafuta suluhu? Basi upande wa Prince Mpumelelo Dube anatakiwa ama analazimika kusubiri mkataba wake na Azam Football Club kutamatika, ndipo ambapo pengine aelekee kwenye klabu nyingine. Lakini kwa klabu ya Azam pengine wangeliweza kutumia busara kumpa release letter, kwa maana barua ya yeye kumruhusu kuondoka akatafute maisha sehemu nyingine. Na hapana shaka kuwa na mchezaji kama Prince Dube ambaye yupo katika hali ya sintofahamu, hayupo tayari pengine kuitumikia Azam Football Club, italeta taharuki kiasi gani? Italeta hali ya sintofahamu kiasi gani? Pengine asiwe tayari pia kuitumikia Azam Football Club, na mwisho wa siku akawa anadondokea kwa kupata matokeo mabovu, na pengine anaweza kusababisha pia performance ya Azam kwa ujumla kushuka, kama si performance yake kushuka. Of course, huo ni mtazamo wa baadhi ya watu ambao wanazungumzia juu ya sakata hilo kubwa ambalo hivi sasa limeshika kasi na limetrend kwelikweli katika mitandao ya kijamii ya kwamba Prince Mpumelelo Dube.